Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tuendelea sehemu ya 20 ikiwa ni mkasa wetu wa chumba cha siri. Ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Hatuganile Mwakalile ndio imeandika mkasa huu. Kwa mawasiliano unaweza kumpata kwa nambari za simu 0714 44 34 33. Mkasa huu unaitwa kwako kwa njia ya sauti nami Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club, kiulinge cha burudani. Karibu katika channel zetu za Simulizi Club ikiwa Facebook, Instagram na YouTube pia. Karibu huko upate kuburudika na kuelimika pia. Basi bila kupoteza muda ama kukawiza sana, naomba unipe muda wako mchache sana ili kuweza kukupa elimu na burudani. Sehemu ya 19 tuliishia pale ambapo Somoe baada ya kwenda kwa Sedi kwenye kile chumba ambacho yeye Sedi alikuwa akiamini kwamba ni chumba cha siri, Somoe aliingia mule ndani. Baada ya Sedi kumwacha kwenda kumchukulia juice, aliporudi alimkosa na mpaka chooni hakumwona. Na baada ya kumuita alisikia kimya. Basi tuendelee na sehemu hii ya 20 ili tupate kujua ni kipi kiliendelea kwenye mkasa huu. Mimi naamini mkasa huu ukiusikiliza mwanzo hadi tamati, basi kuna kitu utajifunza kikubwa sana kuhusu marafiki, kuhusu mapenzi na mahusiano. Karibu. Basi nikamuita sana Somoe, ila hakuitika. Kwa kweli hili lilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwangu, kujikuta nikianza kuogopa. Basi nikasogelea zile nguo za Somoe na kuzishika. Ni kweli zilikuwa nguo tu ziko pale bila Somoe wala nini. Sasa nikakumbuka swala la simu, basi nilianza kumpigia simu Somoe, ila iliita, na ilipoanza kuita ndio nikagundua kwamba ipo kwenye meza ya urembo iliyokuwepo mule chumbani kwangu. Ikabidi nikachukua ile simu, na hapo nilikuta Somoe alikuwa kwenye harakati za kupiga picha. Basi nilianza kuangalia baadhi ya picha, ila kuna message niliona ikiingia WhatsApp. Nikaamua kufungua na kukuta anawasiliana na mdada ambaye yupo mtaani anaitwa Isabela, na walikuwa wakiwasiliana kuhusu habari zangu. Nikaanza kusoma mawasiliano yao kuhusu mimi. Mwenzangu Sebi kasema ananipeleka nyumbani kwake. Hey, shoga, usahau kupiga picha. Hilo ndo la kwanza shoga yangu. Nitakuwa nakwambia kila kitu kinachoendelea, hata usijali. Vipi, ameshakuja? Ndio nipo kwenye gari lake naenda kwake. Nadhani huyu atakuwa na mwanaume tu ambaye anampa kiburi hapa mjini. Haiwezekani mwanamke kupata kiburi hivi bure bure wewe. Shoga, muangalie mwanaume kwa makini. Ikiwezekana mimi nimpate. Si unajua nikipata mimi na wewe umepata shoga yangu. Usijali, tayari tumeshafika. Haya, pole, nitakujibu mara moja. Naongea naye hapa kwenye gari lake. Ni bonge la jumba shoga yangu. Wacha we. Hebu piga picha unitumie. Kanileta chumbani kwake. Yaani chumba kipo kama cha hoteli. Da, Sebi amewini maisha kwa kweli. Kisha kuna picha tatu zilifuatia za hiki chumba changu. Kisha akaendelea kuwasiliana. Sawa shoga yangu, fanya hivyo. Nataka nijue yaliyomo yamo. Baada ya hapo kikafuatia kicheko. Baada ya hapo hapakuwa na picha wala message tena kutoka kwa Somoe wala kwenda kwa Isabela. Badala yake Isabela alimuuliza tu Somoe, mbona kimya shoga yangu? Nitumie hiyo picha basi nione. Nikatulia na kujiuliza, ina maana Somoe alienda chooni kwa lengo la kupiga picha? Sasa imekuwaje jamani? Hapana, ngoja nifanye hivi, niende chooni nipige picha nimtumie huyu Isabela, kisha endelee kumtafuta Somoe. Basi nikasogea chooni kwa lengo la kupiga picha, ila nilivyonyanyua tu simu nilishangaa nashikwa mkono yule mtoto mkubwa. Hapa nikashtuka, kisha akaniambia, umeshindwa hata kujiongeza mama. Huyo mwenzio ametaka kupiga picha chooni akapotea na umekuta nguo zake. Halafu wewe unataka kupiga picha chooni. Jiongeze bana mamangu. Mbona akili za kuku? Kisha akaichukua ile simu na kuondoka nayo. Yaani nilibaki nimeduaa kwa muda, kisha niliendelea kumuita Somoe. Ilienda sebuleni na kumkuta Mr. Idi ambaye Akaniuliza, vipi rafiki yako alikuja naye? Nikamjibu ndio nimekuja naye, ila hapa kuna kitu cha ajabu kimetokea. Akaniuliza kitu gani? Nikaanza kumuelezea ambavyo nilivyofika na Somoe hapa nyumbani hadi Somoe anapotea. Akaniangalia na kuniuliza, umejifunza nini katika hili tukio? Kwa kweli nikamjibu, nikamwambia mimi sielewi kabisa, kwani Somoe hapotei? Na itakuwaje kwa marafiki zetu? Mr. Idi akacheka kisha akasema, usiwe na wasiwasi wala mashaka, kila kitu kitakuwa sawa mke wangu. Itakuwa rafiki yako alipagawa na mjengo, kwa hiyo kaamua kuondoka zake kurudi nyumbani kwake. Nikamuuliza ndo avue nguo aache chooni? Akaniuliza ziko wapi nguo zake. Akaniambia twende ukanipatie. Basi nikainuka mimi na Mr. Redi tukaenda kumpatia nguo za Somoe. Akaniambia, tulia, moyo wako usio na papara wala nini. Yeyote akikuuliza mwambie kuwa Somoe ameondoka, amesharudi nyumbani kwake. Tulia, usiwe na mashaka kabisa mke wangu. Sikuelewa kabisa na kwa nini naambiwa kuwa nitulie. Kwa kweli sikuelewa kabisa. Kwenye mida ya saa 2 usiku hivi kuna message iliingia kwenye simu yangu. Hiyo message ilikuwa imetoka kwa Somoe. Nilishangaa sana, maana simu ya Somoe ilikuwa imebaki kwangu. Nikafungua ile message na kuisoma. Ilikuwa imeandikwa hivi: Samahani Sebi, nimeondoka bila kukutaarifu rafiki yangu. Mwenzio huwa naumia moyo sana nikiona mwenzangu aliyekuja nyuma yangu ameendelea kiasi na kunizidi mimi. Nipo nyumbani kwangu tayari. Pole kwa usumbufu. Nikaguna kisha nikaanza kupiga ile simu, ila haikupokelewa na kufanya nipate mashaka zaidi. Maana kumbuka vizuri sana, mara mwisho simu alichukua yule mtoto wangu mkubwa. Wakati najiuliza maswali pale, nikaona message ya Somoe kwenye kundi la WhatsApp. Jamani, maisha ya Sebi sio ya mchezo. Kwa kweli mwenzetu ameyaweza maisha. Anaishi kama yuko peponi vile. Nimemtamania sana. Kisha kuna watu wakaanza kuandika pale, jamani Sebi, tuambie siri ya mafanikio yako, na sisi tunatamani hayo maisha jamani. Mwingine akamuuliza Somoe, uko wapi kwa sasa? Somoe akajibu amesharudi nyumbani kwake, na akasema kuwa anajionea aibu sana kwamba nyumba anayoishi yeye imezidiwa hadi na banda la mbwa nyumbani kwangu mimi. Yaani kiukweli wote walisifia kwamba mimi nina maisha mazuri, na Somoe pia aliwaaminisha hivyo. Kwa hiyo akasema kuwa mimi ndo na maisha mazuri, ila wao wapo wanajaribu jaribu tu maisha. Pale wengi wakaonekana kusifia sana maisha yangu, ila sikujibu ujumbe wote, maana nilikuwa na mawazo sana. Ingawa Somoe alikuwa anaandika pale, ila mimi nilikuwa bado najiuliza sana, Somoe ameondokaje hapa nyumbani? Mbona mimi sijawahi kufanikiwa kuondoka? Na hata nikifanya mpango wa kuondoka hapa, Somoe amewezaje? Nilikuwa nampigia simu ili kupata ujumbe wake, pia kumuuliza umeondokaje, ila Somoe hakupokea simu zangu kabisa. Kama kawaida, saa 8 usiku nilifuatwa na Mr. Red kwa lengo la kwenda kula. Na tulienda kula. Kwa siku hizi sikuwa nikipika wala kuosha vyombo wala kusafisha chochote kile. Kila kitu kilikuwa kisafi kabisa na hata chakula kilikuwa kimepikwa vizuri sana. Sasa nikamuuliza Mr. Red, mbona Somoe mwenyewe hapokei simu? Mr. Edi akaniambia atapokea vipi wakati mwenyewe ana wivu? Yaani ameshakumbwa na wivu. Yule mzee wa kuamini kama wewe unaweza kuwa na mafanikio sana. Kwa kitu hiko kimemfanya awe na wivu sana. Hebu ona, ni mtu gani amefika nyumbani kwa mtu na kuanza kupiga piga picha ovyo hadi chooni ili tu ufanye umbea. Yaani rafiki yako umbea ndio umemfanya apate wivu sana na asipokee simu zako, ila usijali kitu mke wangu. Aya, nikamuuliza swali lingine. Mbona yeye kafanikiwa kuondoka hapa kwako wakati mimi sijafanikiwa? Sababu wewe ni mke wangu, ndio maana huwezi kuondoka hapa. Wewe ni mke wangu Sebi, nakupenda sana. Siwezi kuacha uende sehemu yoyote ile. Niliendelea kula tu, kisha niliinuka na kwenda zangu chumbani. Nilipoingia chumbani tu leo, nikajilaza kitandani. Nililala usingizi mzito sana, kwamba sikushtuka hadi asubuhi pamekucha.
Na kilichonishtua ni simu yangu ambayo ilikuwa inaita sana. Niliangalia kuona mpigaji alikuwa ni rafiki yangu Jeni. Basi nikapokea hii simu. We Sebi, wewe umepata hii habari? Kwanza nilishtuka na kumuuliza kwa makini. Nikamuuliza habari gani? Akaniambia, mwenzangu, Somoe tuko naye tena hapa duniani, amekufa. Nilishtuka zaidi jamani, na kumuuliza vizuri Jeni, kivipi? Alikuwa anaumwa au ni kitu gani? Imekuwaje hadi amekufa? Unajua sikuelewi Jeni. Jeni akaniambia kuwa kila mtu amechanganyikiwa. Akaniambia ni hivi, Somoe amekutwa amejiua ndani kwake. Nikauliza kwa mshangao, amejiua? Ndiyo, Somoe amejinyonga. Sijui hata ni kitu gani kimemsibu jamani. Tumempoteza Somoe wetu, hayupo tena na sisi. Kwa kweli mimi nilihisi kuchanganyikiwa sana. Kwa kweli nilihisi kuchanganyikiwa sana. Nikikumbuka tukio la jana la kupotea kwa Somoe na hii habari ya Somoe kujinyonga, nilijikuta nikikumbuka tukio la Sara. Nilikosa raha kabisa. Wakati nipo mule chumbani, alikuja Mr. Red na kuniuliza, akaniuliza nina tatizo gani? Basi mimi nikamwambia eti Somoe amejinyonga. Mr. Red alitikisa kichwa alafu akatabasamu kisha akasema, mke wangu, maisha yako yalivyo, ni wengi tu watakufa kwa ajili yako. Maana watakuwa wakiamini macho yao kuwa wewe unaishi haya maisha. Hakuna atakayekuwa anaamini, ila ndio hivyo, upo kwenye maisha mazuri kwa sasa. Nikatulia kwa muda kisha nikamuuliza, ila sielewi ni kwa nini Somoe ajiue. Sara alijiua, alafu Somoe amejiua pia. Mbona hii kitu ni cha ajabu sana kwangu? Usijali wala usione ajabu mke wangu. Binadamu ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Mr. Red alinyanyuka huku akiongea maneno hayo, huku akionyesha kutabasamu. Jamani, nilikuwa nina hofu hadi nilikosa raha, mpenzi msikilizaji. Na tuendelee kumsikiliza dada Sebi vizuri kabisa. Mimi na mimi tutajifunza na kuburudika pia. Wakati huu hajaleta kiherehere, huenda ameanza kuizoea hiyo nyumba. Naomba nitumie nafasi hii kukusihi wewe mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kwenye kurasa zetu. Usiache kualika rafiki zako kadri uwezavyo. Wakaribishe Simulizi Club waje kupata elimu na burudani bwana. Hiki ndio kilinge ama kisima cha burudani. Karibu. Basi kwenye mida ya saa 4 hivi asubuhi, Mr. Red alinifuata tena na kuniuliza, vipi, huendi msibani? Nikamwambia nahitaji kwenda kumzika Somoe. Akaniambia ndio wanazika leo, inapaswa uende, nitakupatia dereva wa kwenda pamoja na wewe. Ila msimamo ni ule ule, hakuna kusema maisha yako halisi yalivyo, hakuna kuelezea kuhusu mimi wala kuhusu watoto, sawa? Nilimuitikia tu, na pale nilianza kujiandaa ili niende huko msibani. Maana kiukweli msiba ule uniumiza sana, ukizingatia Somoe nilikuwa naye siku iliyopita. Kwa hiyo niliumia sana. Nilipomaliza kujiandaa pale, alikuja yule mtoto wa kiume na kuniambia, mama, unawapenda rafiki zako eh? Nikamwambia ndio nawapenda. Akaniambia basi usikubali kuja nao kwenye hii nyumba ya baba na usikubali kutumia nao mali za baba. Kisha akatoka. Yaani nilikuwa namwangalia tu, na ambapo nilikuwa na mawazo, basi kichwa changu kilikuwa kimejaa, unajua kimejaa kama unavyojua mpenzi msikilizaji, yani kiukweli kwa wakati huo kichwa changu kilikuwa rahisi sana. Dereva alikuja na kweli akanichukua, nilitoka ndani na kwenda kupanda lile gari ili anipeleke msibani. Tukiwa kwenye gari leo nilimuuliza huyu dereva, hivi ni kitu gani kilichojificha kwa Mr. Red? Akaniuliza pia, unaishi pamoja naye na haujui kilichojificha kwake? Hakuna mwanamke aliyewahi kuishi na Mr. Red na kuelewana naye kama wewe. Yaani wewe ni mwanamke wa kwanza kwenye maisha ya Mr. Red. Halafu upo unaniuliza mimi kweli kilichojificha kwa Mr. Red? Labda ningekuuliza wewe, kipi kilichojificha kwako? Wewe ni mwanamke wa kawaida kweli? Nikamjibu ndiyo, mimi ni wa kawaida. Huyu dereva akawa kimya na kuendelea tu na safari mpaka tulipofika msibani, ambapo tulifika muda ambao wanatoka kwenda kumzika Somoe.
Kwa hiyo hapa nilibaki na wenzangu wale wa mtaani tu ambao tulikuwa tukiongea kuhusu msiba wa Somoe, ila wengi waliacha kuongelea mambo ya Somoe na kuanza kuongelea kuhusu maisha yangu. Tuliongea kidogo pale na niliwaaga, kwani Mr. Red aliniambia nisikae sana pale. Wakati naondoka alikuja pale Dada Mwajuma akiwa ameongozana na Dada Lea pamoja na Isabela wakitaka niwapatie lift kurudi makwao. Na mimi sikuweza kuwakatalia kwa kweli. Nikamwambia tu dereva kuwa atawapitisha hao halafu tuondoke. Kwa nilipanda nao gari. Tukiwa kwenye gari wakaanza kushawishiana wote watatu wafike mara moja tu kwangu. Na alikuwa akiambizana sana. Niliwakatalia ila walikazana kuwa wanahitaji kufika nyumbani kwangu. Ikabidi niwakubalie tu. Basi nikiwa naelekea nao nyumbani kwangu, hata sikuelewa imekuwaje. Maana kuna gari lilikuja likagonga gari yetu kwa nyuma. Ilikuwa ni kitendo cha ghafla sana. Nilipogeuka nyuma, niliona wote watatu wakiwa wameumia vibaya sana. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu ya 20 bwana. Tukutane katika sehemu ya 21 ya mkasa huu wa chumba cha siri. Hapa hapa Simulizi Club utaupata mkasa huu kwa njia ya sauti. Ulikuwa nami Leila Mboya. Kwa maoni na ushauri za kunipata kwa nambari za simu 0688 0503 31. Instagram Leila Mboya. Asante kwa kunipa sikio lako ndani ya dakika chache kunisikiliza. Nakupenda sana wewe msikilizaji ambaye umeacha kazi zako na kunipa sikio lako. Basi Mungu akubariki sana sana sana, akubariki wewe, kazi za mikono yako pamoja na uzao wako wote. Asante.